Si muumini wa kanisa lenu, mimi mwenye Muislamu. Lakini yote hayo hayakuwa tatizo kwenu, mkaamua kunialika kuja kujumuika nanyi siku ya leo. Ndugu zangu, hii ndiyo Tanzania ninayoijua mimi. Tanzania niliyozaliwa, Tanzania niliyokulia, Tanzania niliyoitumikia kwa moyo wangu wote, na sasa ninayozeekea humo. Hii tarehe 23 Tarehe 20 Agosti, Oktoba 7, mwezi mmoja nusu ujao, nitakuwa natimiza miaka 73. Nimezeeka. Msiangalie sura ilivyo, mimi mzee. Sasa Tanzania ile niliyokulia, niliyozaliwa, niliyokulia mpaka sasa nimezeeka, ninazeeka, ndio ninaijua mimi, ndivyo ilivyo. Tanzania ambayo ni nchi isiyokuwa na dini ya taifa, lakini wananchi wake wako huru kuabudu dini wanayoipenda, lakini pia wako huru kuchagua kutokuwa wafuasi wa dini yoyote. Maana mngekuwa mna dini ya taifa mngesema kila mtu lazima awe na hiyo dini. Hii ndio Tanzania. Watu wako kulia, wako kushoto, wako katikati, wengine hawakufungamana na yoyote, wanaendelea misituni, wanachunga ng'ombe zao tu. Ni nchi ambayo kudumisha uhuru wa kuabudu ni moja ya tunu muhimu na ya msingi sana. Hii ni tunu iliyoenziwa tangu uhuru na muungano wa nchi yetu mpaka hivi leo tunapokutana na kuzungumza. Sote kwa pamoja hatuna budi kuhakikisha kuwa tunu hii inaendelea kuenziwa na kudumishwa sasa, miaka yote, mpaka hiyo siku Yesu atakaporudi kuja kuhukumu dunia hii. Jambo linalonifurahisha na kunipa faraja kubwa na matumaini kwa nchi yangu ni kwamba Watanzania wamekuwa wamoja. Hatubaguani kwa misingi ya dini na madhehebu zetu. Ni kitu cha kawaida katika nyumba moja yenye wapangaji wengi kama mijini kule kukawa na Waislamu na Wakristo nyumba moja. Wanaishi pamoja kwa furaha na wanashirikiana nyakati za raha na furaha na nyakati za shida na majonzi. Dini zao au madhehebu yao hayajawa chanzo cha migongano wala misuguano. Kwa Mkristo sio nongwa kuwa Mkristo sio nongwa kwa Muislamu, na wala kuwa Muislamu sio noma kwa Mkristo. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Ndiyo maana mimi Muislamu nipo hapa leo, na katika kazi ninayoifanya ya kuzindua kanisa. Miezi michache iliyopita nilikuwa na Askofu Mkuu Lekundayo pale Mlimani City kwa ajili ya fundraising, kuchangisha fedha za kujenga kituo cha elimu cha Waadventista wa Sabato wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitakachojengwa pale Changanyikeni. Ndio maana nimeshiriki shughuli nyingi za Wakristo maeneo mbalimbali nchini. Hii sio ya kwanza. Nimefanya hivyo kwa kuamini kuwa Watanzania ni wamoja, Tunamwamini Mungu mmoja aliyetuumba sote, ila tumechagua njia tofauti za kumwabudu. Kwani unadhani kuna Mungu aliyeumba Wahindi? Kuna Mungu aliyeumba Wakwere? Kuna Mungu aliyeumba Wazungu? Mungu ni huyu mmoja. Sasa huyu mwingine anakwenda kwenye hekalu anachonga na sanamu kama walivyo Wahindu wanaliabudu. Ni njia tu ya kumwabudu huyo aliyetuumba sote. Kwamba kuwa Mkristo au Muislamu sio msingi wa ugomvi na wewe na yule ambaye amechagua kumwabudu Mungu kwa njia nyingine. Na ndio kilichotujenga mpaka leo tulivyo. Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, mna vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa. Zanzibar kule, nawapeni mfano hai. Wakati mwingine naelezea kwa nini baadhi ya mambo tunayashughulikia. Walifika mahali sio dini tofauti, Waislamu wanamuona shehe ambaye ni mfuasi wa chama ambacho sio chake, sio shehe sawa sawa. Kwa hiyo wakienda kusali, kama shehe ni mfuasi wa CUF, wanangoja amalize kusalisha, halafu anaingia shehe wa Waislamu, shehe sasa wa CCM na Waislamu wake. Nawaambieni vitu halisi, na ndio maana nilipokuwa rais nimeshughulika sana pale na kupata ule mwafaka. Niliahidi nilipokuwa ile hotuba yangu ya kwanza ya bunge 2005 Disemba 30 kwamba nitafanya kila ninaloweza tujenge mwafaka Zanzibar. Haukuwa rahisi. Mkutano ule wa mwafaka tuliufanyia Butiama hapo NEC. Ilikuwa moja ikao kigumu kweli kweli. Lakini nikasema pamoja na ugumu wote lazima hapa tuvuke. Tukafika mahali nilipoona mambo yamekuwa makali, nilichojifunza duniani, maana unajua kutembea unajifunza mengi. Nikasema twendeni kwanza tukale.
Tuka break, tukaenda kula. Tulipokwenda kula sasa pale ndio tunaweka mikakati ya namna gani tutalimaliza hili jambo. Tukajipanga, nani ataanza kuzungumza, nani atafuatia. Baada ya pale, wote tu CCM, CCM, CCM. Tukakubaliana kwamba tutakwenda Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio imetusaidia Zanzibar, tuna mazingira ya utulivu mpaka sasa. Tungekwenda kwa utaratibu ule ule wa zamani tusingefika.